Lakini pia tutumie fursa hii kuwafahamisha kwamba Umoja wa Maimamu Tanzania unakwenda kufanya mkutano mkuu. Mkutano huo utafanyika kwa maelekezo ambayo tutasikiliza kutoka kwa Katibu Mkuu Mheshimiwa Mbwana Amiri Hamisi ambaye ataongea kwa niaba ya viongozi wa kamati ya muda wa kitaifa. Na mkutano huo unahusu nini? Tutamsikiliza Sheikh Hussein Seif Mchomolo ambaye ni mwenyekiti wa baraza la wadhamini. Sasa hivi naomba tumkaribishe Mheshimiwa Amiri Mbwana kuzungumza nanyi na kuzungumza na Tanzania.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Jina langu naitwa Amiri Hamisi Mbwana, ni katibu mkuu wa Umoja wa Maimamu Tanzania UMATA. Tunashukuru ndugu wanahabari kwa kukubali wito wetu, na tunatumia fursa hii kutangaza tukio adhimu la mkutano mkuu wa Umoja wa Maimamu Tanzania. Umoja wa Maimamu Tanzania umeanzishwa mwaka jana na ulizinduliwa rasmi na Mufti wa Tanzania, kwa niaba yake aliwakilishwa na Sheikh Ali Ngeruko katika ukumbi wa Darul Rishad Markaz Kiwalani. Na vile vile katika mkutano huo ndipo ambako kulizinduliwa Umoja wa Maimamu Tanzania, na baada ya uzinduzi huo tukawa tunaendelea na shughuli zetu za kuhakikisha tunasimamia yale malengo yetu matano ambayo ndiyo hasa Umoja wa Maimamu umechagua kusimama katika malengo hayo. Lengo la kwanza la Umoja wa Maimamu Tanzania ni kuwaunganisha maimamu wote wawe kitu kimoja, waweze kusaidiana na kushirikiana kama maimamu. Lakini lengo la pili la Umoja wa Maimamu Tanzania ni kuratibu mafunzo ya uongozi ambayo tunaamini kwamba uwepo wa mafunzo ya uongozi utawasaidia maimamu kuendesha kwa weledi na kuwezesha kufikia yale malengo mbalimbali ya waumini ambao wanatarajia wafikie katika upande wa maendeleo ya imani yao na dunia yao kwa ujumla. Kwa hivyo sisi kama Umoja wa Maimamu Tanzania kupitia UMATA tunaratibu mafunzo ya uongozi kwa maimamu na walimu wa madrasa. Na lengo la tatu la Umoja wa Maimamu Tanzania ni kumtetea imamu katika kupata haki zake stahiki mbalimbali kama vile posho, mshahara na vingine ambavyo sisi tunaona kwamba imamu kama mtumishi wa jamii ya Kiislamu yeye anayo haki ya kupata hali ambayo itamfanya kupata ile hali ya kuwa na hadhi ya uongozi, kwa maana kwamba imamu kama imamu ni lazima awe na bima ya afya, kwa maana kwamba hii inamhakikishia matibabu yake yeye pamoja na familia yake. Imamu lazima awe na makazi mazuri, imamu lazima awe na usafiri, imamu lazima awe na mshahara na mkataba wa kazi. Lakini imamu tunayasema hayo kwa sababu ndiye ambaye leo ni kiongozi ambaye amesahaulika sana. Unaweza ukakuta imamu anakaa pale anahudumia Waislamu kwa kuwaswalisha 5 times per day, lakini hana mshahara, hana chochote. Sasa hii sisi kama Umoja wa Maimamu Tanzania kwa kweli tukasema kwamba hapana, ni lazima tuhakikishe kwamba tunamsemea imam, tunatafuta namna ya kuweka usawa katika haki na stahiki za imam. Na lengo la tatu la nne la Umoja wa Maimamu Tanzania ni kusimamia maadili katika jamii yetu. Tuna tatizo kubwa sana la mmomonyoko wa maadili. Jambo hili serikali yetu imekuwa inapiga nalo kelele sana, lakini viongozi wa dini ya Kiislamu na wasiokuwa Waislamu kwa wakati tofauti wamekuwa wakieleza tatizo hili la mmomonyoko wa maadili na kutafuta njia za kuweza kutatua tatizo hilo. Na sisi kama Umoja wa Maimamu Tanzania tumeona kwamba hii iwe ni agenda yetu katika namna ya kuweza kupambana na tatizo la mmomonyoko wa maadili. Ama lengo na la mwisho la Umoja wa Maimamu Tanzania ni kuhuisha misikiti. Misikiti basi Iwe na hadhi kama ulivyokuwa msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba msikiti uwe ni kituo cha kuweza kupata mafunzo ya imani sahihi ya Uislamu, uweze kupata uwe ni kituo cha kutoa malezi kwa Waislamu, lakini vile vile msikiti uwe ni kimbilio kwa waumini Waislamu katika kutatua changamoto zao mbalimbali, changamoto za elimu, afya, changamoto za uchumi na kadhalika. Kwa hivyo kwa kupitia malengo haya tumeandaa mkutano wa pili, mkutano mkuu wa Umoja wa Maimamu Tanzania ambao unakwenda kufanyika tarehe 15 na 16 katika mwezi huu wa pili mwaka 2025. Kwa hivyo basi tunatoa wito kwa maimamu kuweza kushiriki mkutano huu. Maimamu wa nchi nzima katika mikoa ya Tanzania bara ambao wao ni wanachama wa umoja huu wa maimamu Tanzania UMATA. Kikao hicho ama mkutano huo utakwenda kufanyika siku ya tarehe 15 na 16, Jumamosi na Jumapili ya mwezi huu wa pili katika ukumbi wa Darul Rishad Markazi Kiwalani. Kwa hivyo tunawashukuru sana ndugu wanahabari kwa kuweza kushirikiana na sisi tena kwa mara nyingine. Tunasema kwamba mkutano huu ni mkutano ambao utakwenda kutengeneza mwongozo wa maimamu. Wako ambao baadhi yao walikuwa wanatuuliza bali na kutulaumu kwamba nyinyi mbona hakuna mwongozo, hamna katiba, hakuna nini, lakini ni katika mipito ya kitaalamu katika kutengeneza taasisi. Kwanza mnaunda viongozi ambao viongozi hao wanakwenda kutafuta wanachama na hao wanachama ndio wanakwenda kutengeneza hiyo miongozo mbalimbali. Kwa hivyo natumia fursa hii ya kushukuru tena ndugu wanahabari, lakini pia na kuwakaribisha kuweza kushirikiana nasi katika mkutano huo ambao utakwenda kuwa ni mkutano ambao utakuwa na faida kubwa sana katika mustakabali wa viongozi wetu maimamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Na baada ya kumshukuru Allah na kumtakia sala na salama mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina naitwa Hussein Sefu Mchomolo, ni mwenyekiti wa baraza la wadhamini wa Umoja wa Maimamu Tanzania UMATA. Nami nichukue fursa hii awali yote kabisa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotujalia kuweza kuongea na Watanzania katika hadhara hii ya leo. Lakini pia niwashukuru nyie waandishi wa habari kwa kuitikia wito wetu kuja kutusikiliza yale ambayo tumekusudia kuweza kuongea nayo Watanzania. Kama ambavyo wametangulia wenzangu kuzungumza kunako masala yanayohusiana na mkutano mkuu wa Umoja wa Maimamu Tanzania UMATA. Malengo makubwa ya mkutano huu ni kwenda kupitisha, kujadili na kupitisha rasimu ya katiba ya umoja huu wa maimamu wa Tanzania. Katiba ambayo itaweza kusimamia na kuelekeza taratibu zote zinazohusu maimamu kwa kuyafikia na kuweza kuyaratibu yale malengo yote ambayo katibu hapa wa umoja ameweza kuyaeleza. Kuna nukta ambayo alikuwa amegusia, watu wengi ambao walikuwa wanauliza kwamba kwa nini hamna muongozo, watu waone katiba yenu. Sisi ni wabobezi katika mazingira haya ya uongozi na utengenezaji wa makatiba, na hii imetuwekea wepesi wa kujua nini cha kufanya hatua kwa hatua. Kwa hiyo tulikuwa na uwezo wa kuiandaa katiba tukaweza kuipeleka kwa maimamu na maimamu wangeipokea na kuifanyia kazi, lakini tukaona kwamba kwa sababu jumuiya zote zinapoanzishwa zinaanzishwa na wanachama, lakini wao wanachama ndio wenye mamlaka ya kuweza kuijadili katiba na kuipitisha. Kwa hiyo sisi katika mkutano huu takriban ambao utakuwa na wanachama zaidi ya 500 kutoka katika nchi mzima Tanzania, tutaijadili katiba na kuweza kuipitisha ili iwe ndiyo muongozo rasmi wa maimamu katika kwenda na kuweza kuyafanya majukumu yao. Lakini mkutano huu utatanguliwa na semina ya uongozi. Semina ya uongozi kwa maimamu wote na viongozi watakaohudhuria katika mkutano huu.
ili waweze kujulishwa na kutambulishwa mambo yao mengi ya msingi ambayo wanaweza kufanya. Leo imekuwa ni shida kubwa sana kwa viongozi kutojua majukumu yao. Mtu anapewa mamlaka lakini hajui nini afanye. Sasa sisi UMATA kwa kuwa pamoja tu kwamba ni maimamu lakini ni chuo cha kuweza kutengeneza viongozi, tunaenda moja kwa moja na kuweza kuandaa viongozi wetu ili wakienda kwenda kushika haya majukumu basi waweze kuongoza kwa ufanisi na kuhakikisha kwamba wanafanya mazingira yaliyo mazuri. Kwa hiyo katika mjadala huu wa kuijadili na kuipitia katiba, sisi tumeona ndiyo tiba pekee ambayo inaweza ikaondoa tatizo la migogoro. Katiba shirikishi ndiyo dawa pekee ya kuondoa migogoro kwenye taasisi na jumuiya mbalimbali. Wako watu wengine huwa wanaiandaa katiba, wanaenda wanaiweka kwenye taasisi zao, inakuwa kama ni mwongozo wao, lakini waumini wao au wale wanachama wao hawaijui katiba yao ikoje. Sasa mwisho wa siku kunatokea migogoro mbalimbali ambayo inafanya taasisi kuwa bize kutatua migogoro badala ya kuendea maendeleo. Sasa sisi kama UMATA tumeona kwanza wanachama wetu wote kila mtu aifahamu katiba hii rasimu, lakini waweze kuipitisha na watu wote wawe nakala za kuzitambua na kujua moja kwa moja kwamba nini wanachoenda kukifanya. Kwa hiyo haya ndio mambo makuu ambayo tunategemea tuyafanye tarehe 15 na 16 pale Markaz Irshad Kiwalani. Kwa hiyo kama walivyozungumza wenzangu, tunawakaribisheni waandishi wa habari katika ufunguzi na mazingira mengine ambayo tutakuwa kuendelea ili tuweze kuwafikishia Watanzania taarifa zetu hizi na wao waweze kufuata na kuyashika. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kama tulivyozungumza katika mkutano wetu wa leo, waandishi wa habari, tumeambatana na afisa biashara kutoka Yemco, na Yemco ni miongoni mwa wadhamini wa mkutano wetu wa UMATA. Wapo Darul Irshad, wako Markaz Tabligh, wako Hidmatul Umma, wako Abdul Aid. Hawa wote ni miongoni mwa wadhamini wa mkutano wetu, bila kuwasahau ndugu zetu wa Kamna Ijama Clinics. Sasa kwa niaba ya wadhamini wengine, leo tutakuwa na Yemco, tutawasikiliza katika mkutano wetu waandishi wa habari kama sehemu ya mkutano wetu. Karibu.
Naam, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Awali ya yote baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, niwapongeze sana waandishi wa habari kwa kufika katika press conference yetu hii. Kwa jina mimi naitwa Jafari Moshi Bakari, ni afisa biashara kutoka taasisi ya Yemco Vikoba Tanzania, ambayo ni miongoni mwa wadhamini wa UMATA. Kwanza tunabidi tuifahamu kwamba taasisi ya Yemco Vikoba Tanzania ni taasisi ipi, malengo yake ni yapi na kivipi inaweza inashirikiana na UMATA katika kuendesha shughuli zake za kila siku. Taasisi ya Yemco Vikoba Tanzania maana yake ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo maana yake ina malengo yafuatayo katika kuimarisha jamii. Lengo la kwanza ni kujengea uwezo na desturi watu ya kuweka akiba. Kwamba tunafahamu kwamba hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kuweka akiba na akaendelea kuwa ni maskini. Kwa hiyo maana yake taasisi ya Yemco Vikoba Tanzania inaondoa umaskini katika jamii kwa kuwajengea watu desturi na utamaduni wa kuweka akiba. Hiyo ndio lengo la Yemco Vikoba Tanzania. Lakini lengo la pili maana yake ni kutoa mafunzo ya ujasiriamali. Tunafahamu kwamba kama watangulizi wangu walivyopita kwamba walisema wapo wengi sana ambao wamehitimu katika vyuo vikuu lakini hawana ujuzi ambao unaweza ukawasaidia katika kutenda na kujiingizia kipato. Kwa maana yake sisi kama taasisi ya Yemco Vikoba Tanzania tunaendelea kutoa mafunzo ya ujasiriamali ambayo yanawasaidia watu kuepukana na janga la umaskini ambalo linaendelea kuikumba jamii husika. Lakini lengo la tatu ni kuwakutanisha watu wenye maono sawa. Kwamba tunafahamu watu wana ndoto kubwa za kufikisha malengo yao, lakini wanakuwa hawana uwezo ni namna gani wanaweza wakafikisha Yale malengo yao. Kwa taasisi ya YEMCO Vikoba Tanzania ina platform zake ambayo ni vikundi vya vikoba ambavyo mtu ana uwezo wa kukopesheka, ana uwezo wa kukopesheka kila kitu ambacho anaweza kukitaka. Anaweza akakopesheka mkopo wa biashara, kwa maana yake akapewa mtaji wa kuanzishia biashara. Lakini hivi ninavyosema, ninapozungumza, masaa mawili kama yaliyopita, kuna mmoja wa memba wa vikoba au mwanachama wa vikoba amepata gari. Kwa hiyo maana yake tunakukutanisha na watu wenye maono sawa na uweze kutimiza malengo yako kwa ujumla. Lakini jambo la msingi la nne au lengo la nne la msingi sana ni kuwezesha kupata mikopo bila ya riba. Tumefahamu kwamba tumeona hata katika kipindi kilichopita BOT kwa maana yake Bank of Tanzania imefungia baadhi ya taasisi ambazo zilikuwa zinajihusisha na kutoa mikopo ya riba ambayo ilikuwa inaigharimu jamii, na imezifungia na imetoa onyo kali kwa taasisi ambazo zitakuwa zinatoa mikopo bila kufuata kanuni na sheria. Kwa taasisi ya YEMCO Vikoba Tanzania ni taasisi ambayo imesajiliwa kisheria na ina vikundi zaidi ya 100 kwa maana ya wanachama 300 na inafanya kazi kwa maana ya kuoperate nchi nzima. Kwa hiyo sisi tunatoa mikopo ambayo ni mikopo ambayo haina riba ambayo tunasema ni kardhan hasana, na mikopo ya vifaa kama nyumba na magari kwa ajili ya kuendeshea maisha. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye anakuwa ana malengo ya kutaka kujikuza kiuchumi bila riba na bila kuingiliwa katika masuala ya kiimani, anashauriwa kujiunga na taasisi ya YEMCO Vikoba Tanzania. Lakini lengo la tano ni kuwezesha watu kupata fursa za pamoja. Tunafahamu kwamba kuna vitu ambavyo huwezi ukavipata kama hauko pamoja. Tunafahamu ziko fursa ambazo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amezirudisha za mikopo ya halmashauri kwa maana ya 10%. Ile mikopo huwezi kuipata kama hauko katika vikundi. Kwa maana yake sisi kama taasisi ya YEMCO Vikoba Tanzania tunakuwa tunawakusanya watu, tunawaonyesha hizi fursa, namna ya kuziomba na namna ya kuzipata. Kwa hiyo kipekee sisi kama taasisi ya YEMCO Vikoba Tanzania tunashirikiana na Umoja wa Maimamu Tanzania katika kuondosha umaskini Tanzania. Kwa hiyo sehemu ambayo UMATA ipo, kwa maana UMATA inafanya kazi Tanzania nzima, sisi taasisi ya YEMCO Vikoba tupo kwa niaba ya kuondoa umaskini tukianza na maimamu. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kuwashukuru ndugu waandishi wa habari kwa ujio wenu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.